Kibongobongo kuna mastaa wengi sana ambao ni ndugu wa damu kabisa, lakini wao wanaficha, hawataki kuweka wazi. Yao wapo ambao wamezaliwa tumbo moja kabisa, lakini wengi wetu hatufahamu bwana, tunaowafahamu ni wachache sana. Leo mimi nitakujuza listi ya mastaa 10 all the way from 255 Bongo ambao hawa ni ndugu wa damu kabisa kabisa, lakini hujawahi kufahamu kuwa ni ndugu wa damu bana. Hii ni Top 10 Countdown ya The Third TV. Mimi naitwa Charles Skills. Endelea kuikumbatia The Third TV nikujuze bwana. Yao bana, moja kwa moja tuifungue top 10 yetu na tuanze na namba 10, then tuna drop down mdogo mdogo mpaka namba 1 kama kawaida yetu, au sio? Yao bana, namba 10 ni Lil Ommy na DJ Diomi. Yao, so hao utaona wote wawili majina yao ya mwisho ni Ommy. That's why nakwambia hawa ni ndugu wa damu kabisa. Lil Ommy jina lake halisi ni Rajabu Omari na DJ Diomi jina lake halisi ni David Omari. Lil Ommy ni mtangazaji maarufu sana kibongobongo, tunamfahamu, lakini D Ommy huyu ni DJ ambaye pia naye anafanya poa sana kibongobongo, DJ mmoja mkubwa sana pale Clouds Media. Yeah. So Lil Ommy ni brother na DJ Diomi ni mdogo bwana. Hawa ni mtu na mdogo wake kutoka katika familia yenye kipaji bwana. Yani wa kwanza ni ametangulia Lil Ommy, then akamwachia nyonyo DJ Diomi. So hawa ni mtu na brother yake. In case ulikuwa ufahamu, basi nimekusanua, right? Bwana wa tisa ni Tin White na Richard Mavoko. Maybe ulikuwa ufahamu bwana kwamba Tin White na Rich Mavoko hawa ni ndugu wa damu kabisa, yani mtu na bro wake, lakini wao kama wao huwa hawapendi kuzungumziana, si ndio? Yani hata akifanya interview Tin White huwa hazungumzi kuhusu Rich Mavoko, na hata Mavoko akifanya interview huwa hazungumzi kuhusu Tin White, yani design kama vile hawapendi kuwa public. Yes, lakini katika interviews mbalimbali Tin White ashawahi kudai kwamba wao huwa wanakutana katika vikao vya kifamilia. So kama kuna jambo muhimu la kifamilia, basi ndugu hawa huwa wanakutana na kukaa meza moja na kula pamoja kama mtu na brother yake, si ndio? Tin White ni mkubwa, Rich Mavoko ni bwana mdogo. Bana, wanane ni Country Wizzy na Babu wa Kitaa, Country Boy na Babu wa Kitaa. Hawa bwana ni mtu na brother yake kabisa kabisa, tumbo moja. Na kama ulikuwa ufahamu, basi hata kipindi Country Wizzy ana sign pale Konde Gang, mama yao pia alienda kuhudhuria na hata Babu wa Kitaa pia alikuwepo bwana. So mimi nakwambia na kusanua tu kwamba Country Wizzy na Babu wa Kitaa ni ndugu kabisa. Tunafahamu Country Boy ni msanii wa muziki aina ya rap kibongobongo, anapiga sana masuala ya trap pia. Lakini Babu wa Kitaa huyu yeye ni mtangazaji maarufu sana pale Clouds Media Group, akifahamika kama Mkulungwa. Wengi wanamfahamu kutokana na mbanga zake za vituko na vichekesho katika mitandao ya kijamii. Ukipita katika Instagram ya Babu wa Kitaa unaweza ukaona pale huwa anafanya clip nyingi sana za kuchekesha chekesha yani. Bwana, na hata kipindi chake cha pale Clouds Media ni kipindi fulani hivi cha kitaani. So huyu kweli ni Babu wa Kitaa. Okay, na wasaba hawa ni producer Haba na Kapipo. Yo, nadhani Haba tunamfahamu. Haba Process ni producer mkubwa sana kibongobongo ambaye right now tayari ana himaya yake bwana, ana ufalme wake Haba, kutokana na kufanya ngoma nyingi sana kubwa ambazo sina haja hata ya kujisumbua kuzitaja bwana. Haba kashapiga na wasanii wakubwa kibongobongo akina Darasa na kadhalika, wasanii wengi sana. Lakini Kapipo pia naye tunamfahamu bwana. Sasa kitu ambacho maybe ulikuwa ufahamu ni kwamba Kapipo amenolewa na Haba na amefanya sana kazi pale chini ya Haba katika studio ya Haba. Sasa Kapipo na Haba hawa ni mtu na mdogo wake kabisa, ndugu wa damu yani. Haba ni mkubwa then Kapipo ni bwana mdogo. Yo, so in case ulikuwa ufahamu, basi Kapipo na Haba hawa ni mtu na brother yake bwana. Ambao wote wana vipaji vikubwa sana vya kuproduce na kutoa muziki mzuri.
Right. E bwana, hiyo ni ya nafasi saba, na ya sita ni Idris Sultan na Lulu Diva. Right, hao wote ni all the way from Tanga. Okay, so maybe ulikuwa ufahamu kwamba Idris na Lulu Diva ni ndugu, japo hawajazaliwa tumbo moja, lakini hawa bwana nao wenyewe pia walikuwa hawafahamu kuwa wao ni ndugu. Walikuja kufahamu baadaye sana, yani kwamba hawa ni mtu na dada yake, tena ni ndugu wa karibu sana. Na imewahi kudhihirika siku moja Idris alipokuwa akifanya interview, akaonekana Lulu Diva akikatiza nyuma bana, nyuma ya Idris. So watu wakajiuliza tena Lulu amefuata nini kwa Idris? Idris alipoulizwa akasema wazi kwamba huyu ni dada yangu, japo wengi walihisi labda maybe wameanza kudate na nini, lakini Idris akasema kwamba ni sister yake. So Idris Sultan na Lulu Diva hawa ni mtu na dada yake bwana, ambao wapo katika nafasi ya sita. Na ya tano ni Zuchu na Prince Kopa. Maybe ulikufahamu kwamba Zuchu ana mdogo wake ambaye naye pia anajihusisha na masuala ya muziki. Tunafahamu hawa wote wametoka katika familia ya muziki. So Prince Kopa ameachiwa ziwa na Zuchu, huyu ni mdogo, Zuchu ni mkubwa. So huyu Prince Kopa yeye huwa anafanya sana live band katika kumbi mbalimbali za starehe. So yeye anafahamika zaidi kwa live band, na yeye pia anafanya mziki mzuri sana. Ukipita katika IG yake na Instagram account unaweza ukajionea kazi zake na namna ambavyo ameshawahi kuhusika pia na kufanya cover za ngoma mbalimbali za dada yake, yani ngoma za Zuchu, right? Hiyo ni namba 5. Na namba 4 ni Lady Jaydee na Dabo. Yo. Kwa wale ambao wanafahamu muziki wa hip hop, nadhani Dabo tunamjua vizuri, lakini Lady Jaydee pia tunamfahamu bwana kutokana na ulejendi wake katika game. Sasa hawa ni ndugu wa karibu kabisa, ni mtu na kaka yake, lakini inasemekana kwamba chini ya carpet wana bifu. That's why haijawahi kuwa wazi kwamba Lady Jaydee na Dabo hawa ni ndugu bwana. Dabo akiwa anafanya mziki aina ya hip hop, huku Lady Jaydee akiwa ni star ambaye anafahamika zaidi katika Bongo Flava yao. So Dabo alishawahi kuhojiwa na wanahabari na kudai kwamba hana hata namba ya Lady Jaydee. So hii iko wazi kwamba inaonyesha hawa watu bana hawaelewani. Sasa hatujajua bado chanzo cha ugomvi wao ni kipi, lakini Dabo anamshutumu sana Lady Jaydee kwa kuto kumsapoti ili hali yeye ana pesa kibao tu na ana uwezo wa kumsupport, au sio? So ipo hivyo bwana. Na watatu ni Zedanto na Jay Melody. Zedanto bana ni star ambaye anafahamika sana, malejendari katika game ambao tumeanza kufuatilia muziki wa Bongo Flava kitambo hicho. Tunamfahamu Zedanto katika ngoma nyingi sana ambazo zishawahi kuhit 255, ikiwa ni pamoja na Binti Kiziwi, kuna ngoma ya Jini ile ananipenda na mangoma mengine kibao. Sasa Zedanto bana, yeye huyu na Jay Melody hawa ni ndugu wa karibu kabisa. Ukisikia sauti ya Jay Melody unaweza ukagundua huyu ni msanii mwenye kipaji kikubwa sana, amejaliwa kuwa na sauti yenye mvuto. Lakini pia ukisikia sauti ya Zedanto utagundua kwamba hii ni familia ambayo imejaliwa kweli kweli. Yeah, bwana, japo sio ndugu wa tumbo moja, lakini ukoo huu utakuwa umejaliwa sasa vipaji vya muziki, right? Okay, na namba 2 ni Rich Mavoko amerudi tena bwana na Doki. Yao tunamfahamu Mavoko kama Mavoko. Yeye huyu bwana ni msanii wa Bongo Flava, right? Lakini Doki yeye ni all the way from Bongo Movie akiwa anafanya pia na comedy sometimes. So Mavoko na Doki hawa ni ndugu wa damu kabisa. Na kipindi kile cha mbanga za Mavoko kujiondoa WCB, hapo ndipo undugu wao ambapo uliwekwa wazi bwana, baada ya Doki kuanza kufanya interviews press kibao akizungumzia issue hizo za Mavoko na WCB, huku akimshutumu moja kwa moja Diamond Platnumz. So alikuwa anapambania maslahi ya mdogo wake bana. Na namba 1 ambayo inatuhitimishia top 10 yetu ni Vanessa Mdee na Mimi Mars. Yo, hapa nadhani hata hatuongei sana kwa sababu wengi tunafahamu undugu wa wawili hawa, Vanessa Mdee na Mimi Mars. Japo Mimi Mars anaonekana design kama ana mwili mkubwa hivi, lakini Vanessa ndio dada bwana. Vanessa alimwachia nyonyo Mimi Mars. So Vanessa Mdee na Mimi Mars wote ni wasanii ambao wana vipaji vikubwa sana kibongobongo, wana sauti zenye mvuto, lakini pia mashairi yao huwa yameenda shule bwana. So hawa nao pia wametoka katika familia yenye kipaji kikubwa sana cha muziki, japo familia yao ni familia ya dini lakini wao wanafanya muziki wa Bongo Flava, si ndio?
Yao bana, hiyo ndo top 10 ya wasanii kutoka 255 Bongo ambao hawa ni ndugu wa damu kabisa. Maybe ulikuwa ufahamu, lakini mimi nimekusanua. Hii ni top 10 countdown ya The Third TV. Mimi ni Charles Kill. Subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya.